Habari, naitwa Herel Ayo kutoka E3empower Africa na nitakuwa nakuletea mfululizo wa masomo ya Python kwa kutumia lugha ya Kiswahili, na lengo hasa la kukuletea mfululizo huu ni kukuwezesha kuielewa kwa urahisi lugha hii ya Python. Katika video ya mwanzo tutajifunza kwamba Python ni kitu cha namna gani, Python ina uwezo wa kufanya nini, Python inaweza ikatumika katika mazingira ya namna gani au inaweza ikatumika maeneo yapi. Na baadaye tutakuletea mfululizo mwingine wa video mbalimbali ambazo zitakuwa zinazungumzia kwa undani Python jinsi ilivyo, na pia kukuletea baadhi ya mifano na pia kukuletea baadhi ya programs ambazo tutakuwa tunaziandika kwa kutumia lugha hii ya Python. Nakukaribisha sana katika mfululizo huu, uwe pamoja na sisi. Kule mwishoni usisahau kusubscribe channel yetu hii, kucomment, kulike na pia kushare kwa watu wengine ili waweze pia kupata mafundisho haya. Na pia tunakukaribisha uweze kulike pages zetu zilizoko Instagram, zilizoko Facebook pamoja na Twitter, kadri ambavyo zinavyoonekana kwenye channel yetu hapa. Karibu sana katika mfululizo huu. Kwa kuanza, leo tutakuwa na somo linalohusu utangulizi ama introduction to Python, na tutaelezea Python ni nini, Python inaweza ikafanya vitu gani, inatumika wapi, ili kwa lengo la kuwezesha kuelewa ni kitu gani ambacho unajifunza, na ili uweze kusubiria masomo yajayo ambayo utakuwa unajifunza zaidi na zaidi kwamba Python inafanyaje kazi, unaweza ukaandikaje kodi za Python na zikaweza kutumika kufanya kazi fulani ambayo unatakiwa kuifanya. Kwa kuanzia, tuanze na Python ni nini? What is Python? Python ni popular programming language kwa Kiingereza wanasema. Ni language ambayo ni very popular, yani inafahamika na inatumika sana maeneo mengi. Ndio maana interest yetu katika kujifunza, tunapenda kujifunza hii lugha ya Python. Ni lugha ambayo inatumika maeneo mengi sana, ina community kubwa sana na okay, tuende kwenye kwa nini tujifunze Python. Kwa nini ujifunze Python? Na kitu cha kwanza kwa nini ujifunze Python ni kwamba Python ina syntax ambazo ni rahisi sana. Kwa yule mtu ambaye alishawahi kufanya programming ya lugha yoyote, iwe ni Java au JavaScript au lugha yoyote ile nyingine, nafikiri anaelewa maana ya syntax. Syntax ni namna unavyoandika kodi, namna kodi ambazo zinatakiwa ziandikwe. Kuna mpangilio fulani ambao kodi zikiandikwa zina make sense. Sasa Python uandishi wake wa kodi ni mrahisi, ni mrahisi sana, ni mrahisi sana. Na actually inakuwa kama inatumia lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu kwa nini ujifunze Python. Sababu ya pili ni kwamba ni lugha rahisi sana kwa mtu anayeanza, ni beginner friendly. Actually vyuo vingi sana especially kwa nchi zilizoendelea kama Marekani zinatumia Python kama lugha ya mwanzo kwa watu wanaosoma computer science, kozi za computer science kwenye vyuo vingi sana kule. Sababu nyingine ni wanasema ni wide usage area, yani Python ina maeneo mengi sana ambayo unaweza ukaitumia. Unaweza ukaitumia kwenye maeneo mengi sana kama tutakavyoona baadaye. Nyingine ni large and growing community, kwa maana kwamba Python ina jamii. Kwenye programming kunahitajika sana kitu ambacho kinaitwa community. Yaani ukikuta kuna watu ambao tayari lugha unayotumia wewe kuprogram walisha isoma na walisha face challenges nyingi wakazisolve, alafu wakaupload zile solution labda Google, inakuwa ni rahisi sana kwako kupata msaada. Unavyosoma lugha ambayo watu wengi walishaisoma au walishaitumia, maana yake ni kwamba ma errors ama matatizo mengi ambayo utakuwa unayapata tayari yalikwisha pata solution maeneo mengine, na most of the time unakuta zile solution walishazi upload online. Kwa hiyo programming language yote inavyokuwa na large community, maana yake ni advantage kwa mtu ambaye anaitumia.
Itamsaidia, itakuwa rahisi kwake kusolve matatizo ambayo anapata. Hebu tuangalie baadhi ya matumizi, baadhi ya maeneo ambayo Python inatumika. Python inatumika kwenye data analysis, kwenye analyzation ya data. Hii ni kitu ambacho ni very growing in the world right now, kwamba analysis ya data inahitajika sana duniani sasa hivi. Makampuni makubwa, tunaelekea kwenye ulimwengu ambao data ni very important. Kwa hiyo data analysis ni moja wapo ya eneo ambalo Python ni very preferable, yani inatumika sana katika haya maeneo. Eneo lingine ni web development. Python inatumika ina libraries, baadhi ya libraries ambazo zinaweza zikafanya zikadevelop ma website makubwa, ma site makubwa, ikadevelop ma systems ambayo ni web based systems. Kwa hiyo hili ni eneo lingine ambayo Python pia inatumika. Python pia inatumika kwenye system administration, watu wale ambao wanasimamia mifumo mbalimbali ama system mbalimbali, Python pia inatumika kule. Nyingine ni kwenye machine learning. Machine learning ndipo tunapoelekea duniani sasa hivi. Issue kama machine learning, artificial intelligence ni mambo ambayo yana come up kwa nguvu sana, na in the next 15 years utakuta ni vitu ambavyo ni very popular na vinatumika sana, na Python ni mojawapo ya languages ambazo ni nzuri sana kwenye mambo ya machine learning na artificial intelligence. Pia kuna web parsers ama crawlers. Kuna Python pia inatumika kwenye kusaidia kwenye crawling za web pages. Web parsers ama crawlers ni ile kwamba ni extraction ya data online. I mean, unaweza ukaandika script ambazo zikaenda zika extract data ambazo ziko kwenye site fulani online na kuzichukua. Sasa zikaenda zika download mafaili ambayo yako online kwenye site fulani. Mfano labda mtu anataka achukue prices labda za Samsung zote ambazo ziko mention labda eBay au labda Alibaba au Amazon, na akaweza akazicompare. Sasa anaandika script ambayo atakuwa anaituma, inaenda inachukua zile data alafu inazileta kwenye file au kwenye database mahali popote ambapo anataka hifadhi na zinakuwa pale. Kwa hiyo kwenye hilo ni mojawapo ya eneo pia ambalo Python inatumika, lakini pia inatumika kwenye kufanya testing ya vitu mbalimbali, testing ya sites. Unaweza ukatengeneza kitu chako site fulani afu ukaenda kuitest, ukaandika kodi ambazo zina test ile site kwamba kama iko sawa ama haiko sawa. Sehemu nyingine pia ni education. Kwenye mambo ya education Python pia inatumika. Issue za data, issue za statistics na mambo kama hayo Python inatumika. Lakini pia inatumika kwenye network programming, kwenye mambo ya networking, kwenye program zile mambo ya kinetworking, basi Python pia inatumika. Okay, tuangalie Python katika mifano ambayo iko kwenye industry. Python inatumika kwenye Google. Google wanatumia Python, ni mojawapo ya makampuni makubwa ambayo yanatumia Python. Nyingine ni Instagram, YouTube, NASA na mengineyo. Kuna makampuni mengi sana ambayo yanatumia Python, na huu ni mfano tu, ni mifano michache ya hayo makampuni. Tuangalie Python versions. So far kuna version mbili za Python ambazo ni common sana. Kuna Python 2 ambayo kidogo hii ni kama sio kwamba imepitwa na wakati, lakini asilimia kubwa sasa hivi watu wanatumia Python 3. Python 2 ilikuwa hapa nyuma kidogo, lakini mpaka sasa hivi bado inatumika na inaendelea kutumika, lakini wengi wana prefer Python 3. Ni vitu tu vilibadilika, kuna vitu walivibadilisha ndo ikaja Python 3, na most of the time sisi kwenye tutorial zetu na kwenye kujifunza kwetu tutakuwa tunatumia hii Python 3. Na katika editor ambayo tutakuwa tunatumia, tutatumia Jupyter. Hapa mbele kutakuwa na video ambayo inaelezea Jupyter Notebooks ni nini. Unaweza ukatumia Jupyter Notebooks kwenye kuandika kodi zako za Python. Asante kwa kuwa nami katika hii video na kuomba uendelee kuwa pamoja nasi kwa ajili ya video nyingi ambazo zinakuja.